Once again, ndugu mtazamaji, welcome back katika kipindi chako bora cha JrawwTz. Sasa ujumbe wa mwisho ambao Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond Platnumz kusepa kwao. Toka majuzi tunaona kuwa Tanasha amekuwa akiandika jumbe zenye utata kwenye page yake kuashiria mambo yake na mpenzi wake Diamond Platnumz hayako sawa. Ujumbe wa mwisho wa Tanasha Donald baada ya kuachana na Diamond na kusepa kwao Kenya ni huu sasa. Ndugu mtazamaji, kaa na mimi mwanzo mwisho, usisahau kabisa
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
kaandika kwenye Instagram story yake, "Thank you Allah, I feel your presence Allah, every time you close one door you open the other, each and every single time. Now wait and see what I have store for you, especially for my beautiful strong woman. Get ready for a lot of new music. I will tell you my story then." Ndugu mtazamaji, huo ndo ujumbe ambao Tanasha Donna ameuandika baada ya yeye kuachana na Diamond Platnumz. Sasa dada yetu Mange Kimambi amemtetea bana Diamond kuhusu swala hili la yeye pia kuachana na huyo mpenzi wake Tanasha Donald. Mange Kimambi katika page yake ya Instagram kama anavyokuonyesha hapo ameandika haya sasa: "It's not fair to blame Diamond for everything. These girls put themselves in this situation. They trap him with pregnancy a few weeks ago after meeting him. They expect him to step up for something he didn't ask and wasn't prepared for. Sio sawa kumlaumu Diamond kabisa. Hawa wasichana wanajiletea au wanajileta wenyewe katika matatizo haya. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kwa sasa huwa namuelewa sana. Mimi kama mama wa mtoto wa kiume tena mwenye mentali ya Kiafrika, eti msichana amjue tu wiki moja mimba. Haki nitamdharau huyo msichana from day na nitahisi kuna alichofuata. Tena ndo ahamie kabisa na kuishi kwa mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana wazazi wala mlezi. Anaendeleaje sasa kuishi hapa? Mwanaume kamjua siku tu mbili tu, mimba juu. Haki nitamshukuru Kenzo asioe huyo mwanamke. Hivyo where are the days ambazo mabinti wanaozeshwa na wazazi wao? Ndo maana mnachezewa, mnakimbiwa, alafu mnataka kuleta lawama. Tanasha, just hold this." Akamcomment pale Tanasha, "Real tight, and don't be looking for public sympathy with these quotes. Be glad you at least left with a career. Everyone told you this was going to play out." Kama tukikumbuka, Tanasha Donald kabla hajawa na Diamond Platnumz alikuwa na followers 39K na sasa ana followers 1M. Namaanisha amepiga step kubwa na pia amejulikana worldwide. Yaani amejulikana nusu au robo tatu ya Afrika kwa mziki wake kabla hajaachana na Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi naye akacomment tena hili sasa: "Na wewe Diamond, jamani, kama humpendi tumia basi ili usiwe mshamba sana. Wanaume mastaa wenye visheti vyao wasiotaka kulipa machild husupport wanapiga nje tu. Hata dem akimwambia anatumia pills, sijui yuko siku safe, wewe usimsikilize, piga tu nje. Sasa stop kufanya hivyo, na hata ukitumia hivyo usifanye kabisa. Haki nikisikia tena umefanya kitu kama hicho, nitakodi ndege nije nikupige hata ngumi nikusaidie kitu kidogo." Ndugu mtazamaji, hiyo ndo nani aliye comment Mange Kimambi katika page yake ya Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha, ambayo tumekuwa tukiona hili penzi kabisa haliko sawa. Sasa ndugu mtazamaji, hebu comment hapo chini kuhusiana na comment hizi za Mange Kimambi kumtetea Diamond. Hawa wasichana wanategesha washike mimba wenyewe.
Tanasha Jipange. Sasa ndugu mtazamaji, hebu comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia usisahau kabisa kusubscribe channel yetu pendwa kabisa, inakuletea update za wale mastaa ambao wanakubali kila siku. Endelea kuwa nasi katika video zingine.